Walahunna alaikum rizquhunna, na nyinyi wanaume, wanawake wana haki kwenu nyinyi kuwaangalia katika upande wa chakula. Hiyo ni haki ya mwanamume, anatakiwa amfanyie mke wake. Wa kiswatuhunna bilma'ruf, na kuwavisha mavazi yaliyokuwa bora tena kwa wema. Lakini leo maal asafi shadid, wanaume ni kama hatuoni amri hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna wanawake wanahangaika leo. Leo kuna wake wanateseka leo, kazi yao ni kuombaomba katika vijumba. Ni kwa sababu gani? Wanaume zao hawawaangalii ipasavyo. Tena maal asafi shadid, inafikia mahala mwanamume yule ambaye hatoi posho wala chakula ndani ya nyumba, haangalii familia yake, ametoka kwenye mihangaiko, akija nyumbani anakuta kuna chakula kimepikwa. Shekhe, mwanamume yule anakaa anapinda mgongo, mtoto wa kiume anakula. Baada ya kula eti anamshukuru Mungu. We ni bwege wa mwisho, we ni mjinga wa mwisho. Kwa sababu gani? Hii ni haki yako ya kumlisha yule mwanamke. Leo hukuacha hata shilingi ndani ya nyumba, umekuja kumkuta mke wako kaandaa chakula kizuri. Mwanamume mwenye wivu anatakiwa lazima aulize, hawezi kula chakula kile. Mke wangu mimi nimeondoka asubuhi, sikuacha hata shilingi, hiki chakula kimetoka wapi? Na akupe maelezo yaliyonyooka. Lakini leo maal asafi shadid, wanaume ambao hatuna wivu kwa wake zetu, madude ambayo ni madayuth, yanakwenda yanakaa yanakula chakula kama kile. Shekhe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii wakati mwingine tunapoiandaa hali kama hii ndani ya majumba, inaweza kuwa ni chanzo na nafasi kutoa mlango, njia ya mwanamke kwenda kuzini. Kwa sababu gani? Unapoondoka hauachi chochote, ukiulizwa tena umkali. Tena baadhi ya wanaume ambao hawana mbele wala nyuma, anamwambia mke wake, bwana jiongeze bwana, we mtoto wa kike bwana, umeniona mume wako sina kitu, jiongeze. Unamaanisha nini ukimwambia jiongeze? Maana yake kama mimi nimeshindwa, basi hebu angalia, tafuta baka, nenda katafuta mwanamume mwingine ambaye utakwenda naye tupate chakula. Huu ni upumbavu shekhe.